Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo.
Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa kulikuwa na tatizo la ukosefu wa huduma ya mionzi ya X-ray katika hospitali ya wilaya ya Hai, lakini kwa sasa tayari huduma hiyo inapatikana tangu mwezi Agosti mwaka wa 2014. Kifaa hicho kilipatikana kwa kutumia fursa ya mikopo ya vifaa tiba inayotolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambacho kinagharimu kiasi cha shilingi milioni 152. Aidha, huduma hii ya mionzi ilizinduliwa rasmi wakati wa mbio za Mwenge na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Recho Kasanda tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, kuhusu gari la wagonjwa ninakubaliana na Mheshimiwa mbunge kuwa ni kweli kumekuwa na tatizo la kukosekana kwa gari hilo. Hospitali ya wilaya Hai ilikuwa na gari moja la aina ya Land Cruiser namba DFP 3962 tangu mwaka 2007 lililokuwa linatumika kubebea wagonjwa. Mwezi Mei mwaka 2014 lilipata ajali iliyosababisha kutoweza kutumika kwa gari hilo tena. Halmashauri kwa kuona umuhimu wa kuwepo kwa gari la wagonjwa ilitoa gari la idara ya mipango, gari namba SJ 9864, ili itumike kwa ajili ya hospitali kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Mheshimiwa Spika, kwa sasa halmashauri ya wilaya Hai inalo gari la wagonjwa ambulance aina ya Toyota Hiace lenye namba ya usajili T 503 DDL. Gari hili lilitolewa na taasisi ya Hai Kilimanjaro Development Initiative HAKIDI, ikiwa ni sehemu ya jitihada za Mheshimiwa mbunge.
Swali, Mheshimiwa Grace Kiwelu.
Mheshimiwa Spika, kunishukuru kwa kifaa hicho kupatikana, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, wiki mbili zilizopita Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai alikabidhi magari mawili ya wagonjwa, lakini aligomewa kutokulipa kodi. Swali langu ni kwa nini serikali ilishindwa kuondoa kodi hii, kwa sababu magari haya yalikuwa yanakwenda kuhudumia wananchi na si ya biashara? Lakini swali la pili, serikali sasa itakuwa tayari kuhakikisha yanahudumia magari hayo ili yasiharibike kwenye matengenezo na mafuta? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Grace. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Grace Kiwelu, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kilimanjaro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hili jambo mi wilaya Hai, wilaya Siha inatokana na wilaya Hai. Kwa hiyo ni declare interest. Na hili swali anauliza homeboy wangu. Nataka nieleze vizuri hapa tuweze kuelewana. Haya magari ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa Grace Kiwelu kwamba walipotaka kufanya hivyo. Lakini unapotaka kusajili gari hili na unapotaka kupata hiyo nafuu ambayo unazungumzia exemption, maana yake ni kwamba lile gari lazima lionekane kwamba consignee ni halmashauri ya wilaya Hai. Hii jitihada iliyofanyika hapa, hii taasisi inaitwa HAKIDI, ni taasisi ambayo ina fall under mheshimiwa mbunge mwenyewe. Nimetafuta mimi hizi hati za magari hizi, nimekuta kwamba kule wana kivuli, hawana zile hati. Kwa hiyo walipokwenda sasa, walipotaka kufanya hii habari ya kwamba wapate exemption, hawakuweza kupata exemption. Nikauliza kuhusu Mercedes Benz ambayo ilichukuliwa na halmashauri ya wilaya Hai na hii gari nyingine Toyota Land Cruiser ambayo ilianguka. Nikauliza kama walipata exemption, wakasema walipata exemption. Nikamwambia kwa nini haya magari mawili ambayo mheshimiwa mbunge ameyaleta hapa hayakupata exemption? Akasema sikiliza, na hapa nazungumza na namnukuu kaimu mkurugenzi Zabdieli Wilson Moshi, na ili kuwa na hakika nikamwambia thibitisha majibu yako, ninayo barua anathibitisha kwamba thibitisha majibu haya unanipa. Akaniambia nathibitisha kwa maandishi. Akaniambia imekuwa ni vigumu kufanya hivyo kwa sababu bado linaapia kwamba ni magari ambayo yako katika private ownership. Ninajua kwamba mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa kuhakikisha magari haya yanakwenda. Wakitaka sasa wafanye hili, itabidi wakabidhi hati zote ziende chini ya halmashauri. Kwa nini? Inaweza ikatokea siku moja mambo hayakwenda, hayaendi sawa, ukachukua nembo zile ukaondoa kila kitu ukarudisha magari yako. Lakini mimi nasema kwamba nasema hivi, Mimi ninachosema hapa, ili tuende sambamba, hati zile zipatikane na consignee awe ni halmashauri ya wilaya ya Hai. Kuhusu kuhudumia magari haya, Mheshimiwa, kwa sababu magari haya yanahudumia wananchi kule katika wilaya Hai, nitazungumza na halmashauri ili kuona kwamba magari haya yanahudumiwa kwa utaratibu, kwa sababu yanahudumia wananchi. Lakini hili la hati tatizo lake limekuwa ni hilo.